Saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki, tarehe 26 mwezi wa 3 2026. Amka na Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, wazalendo hawana imani na kuondoka kwa M23, lazima moto uwashwe ili waweze kukiona cha mtema kuni. Ituri, FARDC na wazalendo wazidi kuwakunguta magaidi wa ADF huku serikali ya Uganda ikitangaza kuondoa vikosi vyake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kinshasa, muungano wa AFDC A ya mfuta wenyekiti Bahati Lukwebo. Na mkumbuka pia kuendelea kuwasiliana na Baraka1 TV kwenye operation Saidia Muzalendo. Kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba ambazo unaziona kwa screen yako ili moja kwa moja uendelee kuwasiliana na Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea Mwangaza TV. Na tuanze na taarifa hizi kutoka jijini Uvira. Wazalendo hawana imani na kuondoka kwa magaidi wa M23. Tukirudi jijini Uvira ambako wazalendo wameonyesha kutokuwa na imani na vitendo vilivyofanywa na magaidi wa M23 kwa kujiondoa huku maeneo ya Kivu ya Kaskazini ikiwepo tarafani Lubero ndani ya kitongoji cha Kipese pamoja na Katondi. Usiku wa jana tarehe 25 majira ya saa 1 za usiku, magaidi wa M23 walionekana maeneo ya Kanyabayonga wakianza kuondoka huku maroli zikichukua vifaa mbalimbali na kutokomea mahala ambako hapajulikani.
Nabakiza basoda. Gari zile hapa Kanyabayonga saa hii inasomba wale vile michafu kwa kule yulu saa hii. Okay. Gari zile kabisa mpita za mingi inasomba ile ma M23 kule yulu. Njoo zile, njoo zile. Njoo zile. Gari zile saa hii Kanyabayonga hii, njoo ile. Zote ziko vile vile tola ile ba M23 kule yulu ba saa hii. Anaonekana video ya vile huyu. Ah. Bayonga saa hii njoo ziko napita njoo zile. Hapa tu Kanyabayonga saa hii. Gari zile natola M23 basha wote wanaenda. Gari zile, gari zile kabisa. Mubebe vyote, msache na mumaya, beba vyote. Vyote vye. Gari zile saa hii. Kanyabayonga saa hii 19h. Gari zile za mingi sana. Gari zile. Mubebe vyote, vyote, mubebe vyote, msibaki na mmoja. Vyote.
Mwende mzuri kabisa.
Mikororo yote muibebe.
Piga kudegaze baba mwende toka.
Na Mungu celebrate, na Mungu celebrate. Vinaenda.
Vitendo hivyo vimeweza kuleta wasiwasi kwa upande wa jiji la Uvira, huku wazalendo wakiombwa kuweza kujiimarisha zaidi na kutaka wananchi kutokufurahia vitendo hivyo, maana malengo ya magaidi hao ni kuondoka kule na kuja kuongeza nguvu ili kuweza kujaribu kupasua njia ya Uvira kuelekea mpaka maeneo ya Minembwe. Mengine zaidi, huyu hapa Dawa ya Panya akiwa na taarifa zaidi.
Nawaza kwamba adui anajiondoa wanafanya fête. Oh, pourquoi wazalendo wasiingie sasa mwingine ya Lubero? Mzalendo hata kimbiliaka kuingia kwenye mwingine, adui anatoka. Hapa Uvira kama wazalendo sio wazalendo tuliingiaka, tulikuwa tunayua nini tunaingia, tunayua tuko bien armé, hata kama anafichama anajinfiltrate tutamupiga na tutamtosha kwa sababu tulikuwa tunamshinda nguvu. Muantite yote yenye adui anajiondoa, ajiondoi definitivement wala ajitosha sema anaenda fasi fulani. Adui anaenda iko anakia kujirenforcer. Pourquoi leo hapa benye tuko nabo hapa mu axe ya Sange tuko tu, kila siku biko wanajirenforcer, kila siku biko wanaangalia kama bakiresiri hapa Na force yao yenye na waza jana kulikuwa nani delegation yenye na renforcement ya basoda ya M23 yenye ilikuwa inapanda mu axe ya Mulenge. Mu axe ya Mulenge bale balipanda mu axe ya Mulenge balifanya accident jana na kulikufa basoda benye bako mu axe ya Mulenge, banayua vita nani basoda benye ba M23 walikuwa wanapanda juu wapite mu Mulenge baende ba renforcer mu plateau. Mais balifanya accident na gari mwa njia ya Lemera, bakalumia mbaya sana, bakufa, walikufa na gari na ingine gari haikupita karudia nyuma. Kwa saa hii M23 anaanza kujiondoa kwenye maeneo yote ile yenyewe alikuwa pour que angalie kama ataréussir kupita kwa hii njia hapa kwetu Uvira. Angalie kama ataréussir kusaidia kurenforcer bale benye bako mu plateau, benye bako mu axe ya Minembwe, Mikenge, Muramvya, bangali kama batakuwa tena na nguvu, kwa sababu avion yenyewe ilikuwa inaleta basoda kutoka Rwanda kukia kubashusha mwa ya Minembwe. Basha maki bako wanawinda sana, na ndio maana Rwanda naye acha kuogopa, atumi tena avion yake kutoka Rwanda kukia kushusha basoda Minembwe. Anafika na arrêter vile vyote, anaanza kutuma sasa basoda baanze kutembea pori kwa pori juu bakia wasaidie wenzao wenye bako muunani mu axe ya Minembwe. Sasa kitu kenye mtajua ya kwamba msicélébrer kusema kwamba adui anajiondoa maeneo yote. Hapana, adui iko natoka juu jirenforcer hapa kwetu Sange, na sisi wazalendo na FARDC tuko capable na tuko na mida yoyote ile yenye tutampiga hapa Sange ku renforcement yake yenye iko nayo kunani kuma vifaa vyote iko nayo, tutapiga na tutatambuka na tutazogea mpaka mbele, kwa sababu adui ana na nguvu, ni kinywa. Kama mnasikia réseau ndio yake. Sasa na mtu naye kama mnamsikia réseau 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 haita mubeba fasi. Na waza mbele mkirudisha vita vile ilikuwa mbele, wakati tulikuwa mtrezo ya adui, mlikuwa mnaona adui akipiga ana avance, adui anakamata fasi fulani, adui anakamata mwingine gani. Leo mnaanza sikia adui anaanza jiretirer tena. Leo mnaanza sikia adui anaanza jiretirer tena. Pourquoi anajiretirer? Nguvu effectif inaisha. Na ndio maana ndugu zangu wa Kongomani, tukue imara, tutamupiga adui muda yoyote ile. Hapa Sange, mimi nakwambia mutupatie tu muda mchache, mtasikia moto itawaka hapa. Moto iko inawaka hapa, hata jirenforcer mnamna gani, hata chimbe mandake namna gani, tutampiga hapa na tutamjengua mahali kokote kula na fichamia, tutamtoshi. Kwa sababu adui anakuwa na système ya kuchimba mandaki, kisha mle mle mubulongo anachimba, kisha anaweka bulongo yulu, anekala mle chini mule. Ndio système yake anakuwa nayo. Anakuwa anapigana mwandaki, akiona vita na mshinda, anaingia mule mshimo, anafishama mule mshimo. Mais ile yote tactique yote tuko nayo. Sisi wazalendo tuko imara na tutampiga muda wote ule. Ni wenu dawa ya panya mwenye alikubali kufia nchi yake. Ninaongea tuko leo ni mercredi le 25 mars 2026. Ninashukuru sana ndugu zangu wa Kongomani, natumaini tuko pamoja. Tutaendelea kuzidishiana na kuwapatia message yoyote ile itakuwa inaendelea, na vita iko bien. Tuachie tu Mungu kazi yake, mais vita si wazalendo tuko imara, tutampiga adui. Asante, Mungu awabariki sana.
Ukiachana na huko maeneo ya Lulenge, pia magaidi wa M23 wameweza kujisalimisha na wengine kukamatwa mateka, na walikuwa na haya ya kuzungumza.
Kongomani wote ambao wanatufuata wazalendo halisi, hawa watu ambao mnaona hapa ni marandi. Kuna différence ya mateka na randi. Randi ni mtu ambaye alijileta, alichoka kwenye alikuwa kumaadui M23. Wakati walichoka, ikabidi sasa bakuje kwenye jeshi la Kongo liko ambalo linasaidiwa na sisi wazalendo. Mimi huyu ambaye naongea hapa, mimi ni msemaji wa wazalendo mu axe opérationnel ya Lulenge inayoongozwa naye General Queen Sierra Tresor. Hawa mnawaona vraiment gisi na wasema ni wandugu wapenzi wa Kongomani wenzetu ambao walikuwa wakitumika na M23, walidanganywa tu, walidanganywa tu. Wakati walidanganywa bikabidi bakuje. Najua tuliwapokea bien, General Queen Sierra aliwapokea ndani ya front pale Musika, vraiment walitoka Minembwe. Ndugu wa mjambo, Unaitwa nani?
Naitwa Bya Mungu Chinyabuguma.
Bya Mungu Chinyabuguma. Unapatikana hapa namna gani?
Inapatikana hapa, inatokea Minembwe.
Ndio.
Wakati M23 ilitubeba kule, tukaangalia wapi kwenye tunawezi torokea juu balikuwa wanatutumikisha sawa vile watumwa.
Ndio.
Na walitukamataka par force kuma mwingine zetu.
Ndio.
Jo wakati walitubeba Minembwe tukatafutisha kwenye wandugu wazalendo wako wala FARDC.
Merci.
Kwa msa tuangalie gisi tunawezi toroka.
Ndio.
Jo wakati yenye walituonesha kwe wazalendo wako.
Ndio.
Tukatorokea kule.
Ndio.
Wakati tulitorokea kule walitupokea mzuri, hawakutufanya kitu kabisa.
Ndio.
Walitukamata mzuri mpaka gisi wanatufikisha hapa.
Voilà, merci. Ndugu unaitwa nani?
Baraka Claude.
Baraka Korode. Daye
Atosha Kalimbiro.
Atosha Kalimbiro. Na wewe unaitwa nani ndugu?
Mugisha Christian.
Na wewe unaitwa?
David Sibomana Bagabo.
Asante. Message tunaweza waambia mkaribie. Hivi tunawabeba mufike kumikono ya serikali. Ni sio nyinyi tu, najua mko ba mingi wenye wiko wanakuya. Na mtakuta wenzenu pale, labda mtajuana. Tunaweza penda muite na bale bengine benye banarudia. Bale benye biko kule bambie barudie bakuye batoke mwa ile hali. Ile haiko hali ya mzuri, bakuje bakue bajeshi ya serikali batumikie Kongo. Hapana M23, hapana. Okay, wandugu tunawashukuru. Na hivi tunaondoka tuwafikishe kwanza mikononi mwa serikali yetu ya FARDC. Voilà, merci.
Kibaki tu jimboni Kivu ya Kusini, gavana wa Kivu ya Kusini Bwana Jean-Jacques Purusi kwenye uzinduzi wa mkutano wa magavana wa 13 hiyo tarehe 25 za mwezi wa tatu jijini Bandundu ndani ya mkoa wa Kwilu aliweza kuchukua nafasi hiyo kuzungumzia hali inayotendeka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na shida ambazo serikali yake ya jimbo inapitia na kutaka na kuhitaji msaada zaidi kutoka serikali kuu.
Mémorandum des gouverneurs à la 13e conférence des gouverneurs à la haute attention de son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État. Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, avec l'expression de nos hommages les plus déférents. Les gouverneurs des provinces réunis à l'occasion de la 13e session de la conférence des gouverneurs réaffirment leur totale loyauté institutionnelle et leur engagement constant à accompagner votre haute autorité dans la défense de l'intégrité territoriale, la consolidation de la paix et le développement équilibré de notre pays. Les gouverneurs vous remercient très sincèrement pour les efforts inlassables que vous ne cessez de mener sur le plan militaire, sécuritaire et diplomatique afin de réhabiliter l'intégrité territoriale de notre pays en boutant les ennemis dehors, notamment l'AFC M23 appuyé par le Rwanda, l'ADF Nalu et d'autres forces négatives continuent à semer la terreur en notre pays. Cependant, grâce à vos efforts, l'espoir est permis et très bientôt, nous allons récupérer tous nos territoires comme nous venons de récupérer la ville d'Uvira. Excellence, Monsieur le Président de la République, c'est dans un esprit de responsabilité et de vérité institutionnelle que les gouverneurs souhaitent attirer votre attention particulière sur certaines préoccupations majeures, notamment celles découlant de la non-matérialisation ou d'une matérialisation partielle des recommandations des gouverneurs de la 12e session de la conférence des gouverneurs tenue à Kolwezi dans la province du Lualaba. Premier point, les engagements financiers non encore concrétisés à ce jour. La matérialisation de la Caisse nationale de péréquation. L'inactivité de la Caisse nationale de péréquation due au manque de financement privé, ceci prive les provinces et les entités territoriales décentralisées d'un instrument crucial de solidarité provinciale et nationale. Sa réactivation effective constitue une condition déterminante du parachèvement de la décentralisation budgétaire et financière En cours et en perspective dans notre pays. Ainsi, les gouverneurs vous prient de bien vouloir user de votre sagesse habituelle pour la matérialisation rapide de cette caisse de péréquation. Le deuxième point, c'est la rétrocession. On parle ici de la rétrocession aux provinces, mais aussi aux assemblées provinciales. L'irrégularité persistante du paiement de la rétrocession compromet la planification budgétaire provinciale et affaiblit l'action publique locale. À cet effet, comme nous le savons tous, la non-matérialisation de cette rétrocession constitue une des sources principales des divisions et des conflits, du moins de la dynamique conflictuelle qui sévit souvent entre les exécutifs provinciaux et les assemblées provinciales. À cet effet, nous vous prions, Excellence Monsieur le Président de la République, de bien vouloir nous aider à mettre en place un mécanisme rapide, automatique et prévisible de la rétrocession. Sollicitons aussi une implication personnelle de son Excellence Madame la Première ministre, chef du gouvernement, qu'elle veuille bien suivre de près afin que les virements et les versements soient garantis pour matérialiser cette rétrocession aux provinces. Deuxièmement, en ce qui concerne l'autorité des gouverneurs de province, sur le plan juridique et en vertu de la Constitution de notre pays, les gouverneurs sont des représentants attitrés du chef de l'État dans leurs provinces respectives. Et à ce titre, ils exercent l'autorité sur les services déconcentrés de l'État et les services de sécurité. Ainsi, le gouverneur sollicite la dotation permanente des frais secrets de recherche pour leur permettre de faire face aux impératifs sécuritaires du moment. En ce qui concerne la préservation de la cohésion nationale à l'ère du numérique, les gouverneurs des provinces expriment leur vive préoccupation face à l'usage abusif et irresponsable des réseaux sociaux devenus dans plusieurs provinces des vecteurs de désinformation, de manipulation et de déstabilisation institutionnelle. Tout en demeurant réglementaire, équilibré des plateformes numériques, eh bien, le gouverneur de province sollicite la nécessité d'engager un encadrement de ces réseaux sociaux, la responsabilisation des administrateurs des contenus à forte audience, mais aussi le renforcement des mécanismes de lutte contre la cybercriminalité et la cyberdésinformation. Il s'agit de protéger à la fois les libertés publiques et la stabilité institutionnelle de nos provinces et de notre pays. Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, le gouverneur de province demeure fermement engagé aux côtés de votre haute autorité pour consolider l'État, renforcer l'autorité publique et promouvoir un développement harmonieux de toutes les provinces. Il sollicite ainsi votre arbitrage pour la matérialisation rapide des préoccupations ci haut exprimées. J'ai dit et je vous remercie.
Na baada ya taarifa hizo mchanganyiko kutoka jimboni Kivu ya Kusini, tuingie moja kwa moja Ituri ambako wazalendo na FARDC wazidi kuwachapa ADF. Kwa sasa maeneo ya Ituri hali inaonekana kuzidi kuwa yenye kutulia baada ya vikosi vya serikali vya FARDC huku wakishirikiana na wazalendo kuendeleza kufanya kazi nzuri ya kuwapiga magaidi wa ADF kutoka nchini Uganda. Vitongoji mbalimbali ambavyo vilikuwa vikishuhudiwa mauaji mara kwa mara kwa sasa angalau vimetulia, kwa sababu vikosi tiifu kwa serikali pamoja na wazalendo wamekuwa wakifanya kazi ya muungano tofauti na ilivyokuwa zamani wakati ya operesheni Shujaa iliyokuwa inafanywa kati ya FARDC pamoja na UPDF. Na kitendo hicho cha kuweza kuwaweka pembeni UPDF kinazaa matunda, maana serikali imeweza kutangaza rasmi kuweza kufanya operesheni kubwa na hivyo kufanikiwa kuondoa maisha ya kiongozi wa ADF ambaye ni raia wa Uganda.
Hapa mnaangalia askari ya General Kopa Kajinga Kabongo wamepika adui hapa. Adui anatuingilia na 4 mpaka saa hii tulikuwa tukichangana na FARDC, ndio tunarudia kwa wakati hii vita imepunguka. Kwanza tuko na General Jinga Kabongo komanda mouvement, na tuko na General John pale observance ya kwake. Tunarudia hapa, adui tumemupiga na tunaanza kurudia, tunaenda kuangalia jinsi ya kuorganize jinsi tuweze kumupika adui. Tunaorganize kusudi tumufuatilie adui kwa hii wakati hapa kabisa. Naangalia pale P4 ya mouvement yake Mayani naye iko hapa VDP, tunachangana sie bote kabisa. Naona FARDC pale, FARDC naye iko pale, tunachangana kabisa, tuko mixe hapa, hakuna shida. Adui hawezi akatutosha hapa, hawezi akatutosha hapa Muchacha, tutaendelea kumupiga adui. Hawezi tutosha hapa Muchacha, tutaendelea kumupiga hadi mpaka tumufikishe mwisho. Ndio kwa ile kabisa, tuko hapa, hakuna shida.
Les forces armées de la République démocratique du Congo, lors d'une opération conjointe FARDC-UPDF, ont neutralisé 5 terroristes ADF, dont un leader incontestable, je cite Difendi Kasibandi, qui est un sujet ougandais qui opérait dans cette zone. Et aujourd'hui, les forces armées de la République démocratique du Congo annoncent qu'il a été neutralisé en compagnie de 4 autres terroristes ADF aux alentours de la rivière Lindi, à Sangwa, dans le secteur de Bapere. Dans le même cadre d'idées, le secteur opérationnel Sokola 1 Grand Nord avait dépêché d'urgence le 3203 régiment d'infanterie dans la localité de Muchacha. Et je vous annonce aujourd'hui que cette localité de Muchacha a été récupérée par les forces armées de la République démocratique du Congo. C'est dans le territoire de Mambasa, en province de l'Ituri. Le commandant du secteur opérationnel Sokola 1 Grand Nord et commandant Front Nord lance un appel à la population du territoire de Beni, territoire de Lubero, de la ville de Butembo et de la ville de Beni, qu'il est engagé à traquer ces ADF MTN ISCARP jusqu'au bout, afin que la population puisse retrouver sa quiétude d'antan. Et c'est dans ce cadre que je lance un message fort à tous les collaborateurs, à tous les facilitateurs des ADF MTM ISCARP, que nous ne laisserons jamais leur manœuvre aller au-delà de la quiétude de la population. C'est dans ce cadre que nous lançons ce message, qu'ils seront traqués, ils seront neutralisés, ils seront arrêtés et déférés devant la justice pour que nous puissions venger le sang de nos frères et sœurs qui ont perdu leur vie dans cette barbarie et que nous puissions aussi venger les sangs de nos militaires FARDC, les sangs de nos partenaires UPDF qui ont versé les sangs, armes à la main, en train de défendre ce pays.
Hali hiyo hiyo ikiendelea huko jimboni Ituri, serikali ya Uganda imetangaza rasmi kuweza kuondoa majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo endapo serikali ya DRC itakuwa iko tayari. Hii ni Baraka1 TV. Huku unasikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarehe 26 mwezi wa 3 2026 ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Na pia matangazo yetu unafuata kutoka Australia, kutoka Canada, USA, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Jide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe Ayeba Mashaka Ayamba, Dieudonné Butoto Biondo Kilamba Mao, Mzee wa State ya Maine, da Feza da Letesha da Asha da Arwe na Kiskandeke, Asimwe Baguma Samueli ya Haya Hussein kutoka Dar es Salaam, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka maeneo mbalimbali, tuingie jijini Kinshasa ambako chama cha AFDC kimeweza rasmi kumwondoa Bahati Lukwebo. Baada ya Bahati Lukwebo ambaye alikuwa ni seneta kuweza kufanya kikao na waandishi wa habari na kuzungumzia mawazo yake ya kujaribu kupinga kubadilishwa kwa katiba na hivyo kuleta msisimko ndani ya siasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na baadaye ku Senate kuweza kutengeneza namna ya kuweza kumuondoa nafasi hiyo. Chama ambacho amekuwa kikiongoza yeye mwenyewe AFDCA hatimaye wameweza kupiga kura ya kutokuwa na imani naye na kumuondoa katika uwenyekiti. Bahati Lukwebo ameondoshwa kwenye wenyekiti wa AFDCA na hivyo nafasi hiyo kuchukuliwa kwa muda na Bwana Otto Bahizi ambaye amechukua nafasi hiyo. Hiyo imefanyika baada ya Bahati Lukwebo kupitia muungano wa Alliance des Forces Démocratiques du Congo AFDCA, ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wa muungano huo, ameweza kuondolewa rasmi siku ya tatu, ambako nafasi hiyo imechukuliwa na mtu mwingine. Kutokana na kauli zake za kupinga mabadiliko ya katiba, imesababisha wanachama wa chama hicho ambao wapo ndani ya muungano wa Union Sacrée kutokuwa na imani na Bahati Lukwebo.
Leo vraiment le 25, leo le 25 M23 kosi narudia. Tunaaminia kosi narudia juu mshaibeba wa garso wote wapa musia. Leo le 25 mshapeleka ku defense, njo wale wanaanza toka kuna vikwenda beba vitu, shaleta mavitu machakula mavitu gani zote zile ziko toka ku defense, nabo na bana bafata na defense ile kule yulu yulu nako kule kwabo kule washalunguza na manyumba yao. Moto njo ile iko kule yulu, nijua kuonekana ni mbali, niko mbali sana, niko mbali, njo maana hamko naona. Niko mbali, niko mbali, niko mbali, niko mbali sana, niko mbali kabisa. Njo kule kwa defense, moto ile kule yulu kule njo kuko defense. Viana vile meshaleta rasio viana vile njo vile njo vile njo vile akosi tunagombolewa. Tunashukuru sana ja kwa kuwa tunazani akosi tunapata ukombozi wake bila risasi bila nini, ukombozi mwema. Nadhania Babiloni anarudia kwao na laana zake. Jah bless, I and I, Rastafari, Konga de Konga, Lord of Lord.
Oyuko vita nasubi nyuma.
Basoda vale vametoka huku akosa vamedie njo vale vanabeba vitu donge vingwangwa
Umebabana.
njo vale. Niko hapa kuma 3 kilometre njo kwenye niko na babani njo vale ni vamingi,
Wali watsinile chisomo.
ni vamingi, ni vamingi.
Ukashishira babirenda ngoko bamaheka kutsibutsibu oko kabisa. Lakini sali mubiri moto.
Eh, ne vanene,
Sali kashima. Ndi nabandi babali ekisomo hino.
ne vanene.
Amalhuha nayo.
Kombino vakaya chitsumbiro.
Omulhu akere esaba bakapezebo kumbe sibithalhulha eLubero kwindi.
Abasuda bamalwa echipese babo bamandaghala aho bali Kasima bamatraverse omotere banahekire abosi bamalolya ekitsumbiro.
Babo nibanene kutsibu.
Omulhondo.
Omusururu.
Akyabo.
Omusururu woyo.
Omundu babirilhetha amapareyi kabisa. Ndulebire nomuyi neserire tu yinalengire.
Omusururu woyo kabisa.
Omusururu indi woyo.
Omusururu wethu nayo nalangirire
Omundu anganathanza eriyotha akaheka athi obulikiro kwindi sihali mubiri molho.
indi aye abulikiro oyu sali oyu ni mubiri wakalire kulengana indi mibiri mbino.
Neryo wukabya wuli muma Indi wamaghotsa erihya isiwuwithe omwabu.
Ebilume mwenye byebyo binyatura.
Indi bahekire assurance ya apareyo. Bakubya bukwitha lhuli embere bahekire ebingo batsoma nawa telefone nabandi bakyine enyuma.
Babo.
Kyangaghenda. Omundu anawithe ikayewa.
Byamabya ngahikaghenda. Byamabya ngahikaghenda.
Abandi bangani babiribirya.
Alinga bamahwayo. Ahathuli kasima kako neryo kweringa 3 kilometre okobithwa kwendathirya. Ibyo muyi wakasima sawa sawa.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 ambako tutakuwa kunasikiliza matangazo yetu, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Bye bye.